Mm.
Nikasema sasa mimi nataka niulize hapo, lakini nisimkwaze muumba wangu, asije akanifumba kinywa changu nisiongee tena.
Mm. Mm.
Akasema mwanadamu yampasa kuuliza, maana amepewa kufunuliwa yaliyo mengi.
Sawa.
Sasa anasema kwamba haya, uliza. Nikauliza, nikasema kwamba ina maana ili mtu akamilike katika kwenye wokovu, ili ajisifu na kushangilia hivi ni kwa kipindi kila anachoenda kupiga magoti ili apokee sala ya toba, au ni kwa kipindi kile anapoenda kubatizwa, akatoka kubatizwa ndio anakamilika katika kwenye kitabu cha mwanakondoo, au anakuwa katika kwenye sekta gani?
Mm. Mm.
Akasema mwanadamu amepewa kujua yote.
Mm.
Akasema mwanadamu amepewa kujua yote.
Yote. Mm.
Unaona sasa?
Mhm.
Kwa hiyo mwanadamu mtu aliyeokoka na miaka apewe malaika wafanye sherehe kwa ajili ya ndugu yao aliyetoka duniani kuja wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Mm.
Ambaye malaika wanafanya sherehe wao kwa kushangilia kwa ajili ya nini?
Mtu huyo.
Kwa mtu huyo. Anasema ni mtu yule aliyeanza wokovu
Mhm.
akaenda akapokea maji ya ubatizo kwa ajili ya toba ya Yohana kwenye maji mengi.
Mhm. Sawa.
Alafu akatoka hapo akaanza darasa nimtumikie Mungu.
Mhm.
Hilo darasa akalishinda, akapata ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao ni ubatizo wa moto, akampokea Roho Mtakatifu.
Mhm.
Alafu huyo Roho Mtakatifu akumkana wala kufanyaje, alipitishwa jangwani katika kwenye nyika, alishinda. Kumbe nyika ni umaskini, na hakuna mchungaji ambaye apiti katika kwenye nyika.
Changamoto, majaribu lazima yapite.
Hayupo, hayupo. Hao wengi ninao ushuhuda wa wengi, mpaka jamii kukatae kwanza.
Mm. Mm.
Kumbe wanaweza wakakukataa, alafu baadaye wakaja wakakukubali.
Yeah.
Sasa mwingine anakimbilia kwa mganga kwenda kuleta madawa na kuzimbika nini mailizi ili watu wafanyeje?
Mm. Mm. Mm.
Maana wamekataa, awavute kwa nini? Kwa madawa.
So.
Sasa akaniambia kwamba ni mtu yule aliyepita jangwani, nyikani, mpaka akajaribiwa kwa ajili ya tabu zote, akashinda. Anaposhinda akaanzisha kazi ya Mungu, akavuna kondoo ambao ndio matunda, au kusoma kwamba tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa sana.
Mm.
Ili wewe ujihesabie utakatifu ni siku ile unapokuja kati ya kuagana mwili na roho yako,
Mm.
ndipo unapoweza kushangilia. Lakini mwanadamu bado uko katika kwenye kazi ya Mungu, vita bado ni vikali, maana shetani alishuka na upanga mkubwa, hayaweza kumshinda yule anaitwa ni mwanaume mbele ya Yesu.
Mm.
Ndio maana wakawekwa viti kimoja na Yesu kukaa wale mitume walioshinda.
Mm. Mm. Mm.
Hapo nilisikia kuyumba, nikasema kumbe panatakiwa kuruhusu roho ya utumishi.
Mm. Mm.
Ila nikarudi sasa, kama mwanamke yawezaje sasa kuhimili haya yote?
Mhm.
Hao wanaotakiwa ni wanawake, wanaume tu ndio walio na dhambi, wanawake wao watachukuliwa katika kivipi?
Mhm.
Akaniambia
Mm.
wanawake wao ambao wameingia katika chini ya kanisa. Akasema haikuandikwa kwamba Mungu ni kichwa cha Kristo na Kristo ni kichwa cha mwanaume na mwanaume ni kichwa cha mwanamke.
Mhm.
Mwanamke amepewa kutulia kanisani, kuwa mpole, kulitegemeza kanisa kwa ajili ya nyimbo
Mm. Mm.
na kwa ajili ya kusikiliza sana. Atakiwi kujikuza kanisani, atakiwi kutaka cheo chochote kanisani.
Mm. Mm.
Huyo ndio mwanamke atachukuliwa kwa ajili ya uzao wake, akiwa amekubali kuzaa na kutokuharibu kizazi cha Mungu hata hiki.
Mm. Kimoja.
Nikamwambia mbona makanisani kuna watu wengi wanawake ambao mpaka mimba zinatoka?
Mm.
Akasema hao yawapasa watubu kabla siku ile ijatimia, kwa sababu mimba kutoka ni upanga wa shetani, ameshindwa kumlea mtoto katika nguvu ya Kristo ambao ndiyo nguvu ya Roho Mtakatifu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikasema si wanakuwa wanaimba, wanakuwa wanaomba wengine, wanakuwa wanaabudu, wako chini ya kanisa wengine, lakini unakuja kuona mimba zinatoka.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Anasema ni kwa sababu wao hawakufunga, hawakwenda sawasawa na kanisa, waliruhusu viburi, waliruhusu dharau, hawakuzingatia kile wanachoambiwa ili ulinzi wa Mungu ukawa juu yao.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Kwa hiyo yani hao kabla ajafa anatakiwa, kabla ya Masia jaja anatakiwa kuwa ametubu hiyo dhambi mapema na kuanza kuomba na kufunga na kuwa mtu wa kulia kanisani na kutetemeka na kuwa chini ya mchungaji wake yoyote.
Mm.
Unaona, akanifundisha katika hilo, nikaja kuona kwamba kanisa ni ligumu,
Mm. Sawa. Mm.
ila linawezekana.
Mm.
Linafanyaje?
Inawezekana.
Linawezekana. Linawezekana kwenda mbinguni. Inawezekana, iko refu.
Na mimi naona ni rahisi tu. Ni rahisi tu.
Inawezekana.
Sikushika neno tu.
Aha, okay.
Kushika maelekezo. Kila kitu kuna maelekezo. Kwa shetani kuna maelekezo. Kwa Mungu kuna maelekezo.
Kuna amina.
Na kwa Mungu ni mazuri yanayokutaka ukae katika utakatifu.
Ni mazuri. Utakatifu ukae upole, unaona.
Mm. Mm.
Basi akaniambia vitu vingi.
Mm.
Kwa hiyo katika haya ninaweza mimi nikawaambia watumishi wenzangu ambao ni wachungaji, tuache ukubwa.
Mm. Mm.
Yoyote aliyekusanya watu ambao wana umati wa watu wawabadilishe, kwa sababu pale mimi niliuliza kwamba kwa nini watu wana watu wengi mikutano mikubwa, lakini mkutano walio wengi hawana habari ya kuomba, bali wanamtegemea yule mchungaji kuhani ndiye awaombee.
Mm. Kuhani. Mm.
Kila mmoja anakuja pale, ninauma kichwa, anamfanyia muujiza wa kupona.
Mm. Mm.
Akasema kwamba wale majini wale 24 walitengeneza taratibu za namna hiyo, wao wanawatumia magonjwa, mgongo, tumbo kuuma, miguu, kichwa, nini.
Mm. Mm. Mm.
Alafu wakimaliza wanamwambatanisha yule mchungaji.
Mm.
Unaona sasa, wakati akianza kuwaponya hawamugusi wala vita hainuki, wanapona.
Mm. Mm.
Wakishapona wanamtegemea mchungaji.
Mm.
Unaona tekniki hiyo, wanamtegemea kuhani huyo,
Mhm. Mm.
kwamba mimi akisema kwamba haya hapa maji au mafuta,
Mm.
ni haraka haraka kufanyaje?
Mm.
Kuyanunua
Mm.
kwa hela ambayo ameitaja.
Ndio.
Halafu wamemwandalia wale majini 24 wamemwandalia ukubwa.
Mm.
Unaona, anaweza akaenda akakaa kwenye nyumba nzuri, akakaa kwenye nyumba nzuri, alafu akatangaza kwamba wanaotaka kuniona ni hela kadhaa.
Mm. Mm.
Unaona sasa?
Mhm.
Kwa hiyo yani, sasa jiulize, ukitaka kumuona Mungu unatoa shilingi ngapi?
Mm.
Ukitaka kumuona Yesu unatoa shilingi ngapi?
Ni bure.
Sasa kama mtu amejiweka ili kusudi afanyeje?
Mm.
Ili amuone mwanadamu amuelezee shida zake, je, hiyo ni halali?
Mm.
Nikauliza, sasa hii hapa imeendaje sasa kwa ajili ya huyu mpaka anaandaliwa, anakaa kwenye kiti na watu wanapanga foleni kwamba anayetaka kuniona kuongea na mimi, yani kumuona kaongea naye ni hela kadhaa.
Mm. Mm. Mm.
Akasema huo ni utawala ulitengenezwa nao majini 24 wale waliopewa kwa ajili ya kuzuru makanisa.
Mm.
Akasema au kusoma katika kwenye kitabu cha Ufunuo ambao kuna mnyama aliyekuja kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Mm. Mm.
Tena imeandikwa kweli Ufunuo 13, hata kama ukisoma pale.
Mm. Ufunuo wa Yohana Sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
Amen.
Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu walimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Ambapo
Amen.
ndipo waliposhindiwa hapa hapa. Tekniki kidogo yani ameiba. Protocol kidogo imeibwa. Kwa sababu huyu mnyama ndiye anayeambatanisha jeshi hili la malaika,
Sawa.
ambao malaika wahasi majini yao 24.
Ndio.
Huyo ndiye aliyesababisha kudanganya watu katika akili zikabobea kwenye mali, kwamba akipata mali tayari amemuona nani?
Mungu.
Mungu. Lakini mali hizo hazimfanani Mungu.
Sawa.
Fedha hizo hazimfanani Mungu. Ndio maana akanyanyua manabii wengi kama tulipotoka kule, kwamba tena hapa ninaenda kufungia hapa hapa. Yule ambaye amepewa kutokezea kama Yesu, lile jini, anakuja amevaa kanzu nyeupe. Huyu ndiye ameamua akaniambia kwamba ngoja niende naye malaika. Akaniambia hivi, huyu ambao amekuja kuamsha manabii walio wengi wa kishetani. Yani kwa sababu kama angekuja ni shetani mwenyewe kwamba useni mkataba, mimi ni shetani, unaona, unitumikie, sio haraka haraka. Wengi wakumbe watu akaniambia yeye anatokezea
Sawa.
kwenye ndoto. Mtu amelala, anasikia anamgusa, akija kumgusa anaona amesimama mbele yake, anamwambia njoo nifuate. Anapompeleka ni katika mbingu za kimalikia, katika fahari. Ndio maana wanakutana na bustani, ndio maana wanakutana bustani za maua nini, vitu mbalimbali. Unaona sasa majumba yamejengwa, sijui kama umenielewa.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo anampeleka katika kwenye vitu kama hivyo, kwa sababu katika kwenye mamlaka za majini kuna bustani, kuna barabara za rami. Uliona mimi jini linanikimbiza kipindi hicho.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna majumba ya kifahari kabisa, mazuri kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo akishatembezwa hivyo, akamuonesha watu walioko kule na nini kwa maruarue yake. Akitoka huko anasema nimekutana na nani? Na Yesu. Anakuwa nabii.
Sawa.
Ndio maana manabii ambao wanasema tumemuona Yesu wamekuwa wengi. Utawezaje kuwa nabii ukakoswa hekima ya Mungu?
Kweli.
Unamuongelea Yesu kama kitu cha kawaida. Unaongea maneno tena kwa sababu pepo anaijua hii Biblia yote. Na siri ya hii Biblia anaijua vizuri. Kwa hiyo yani yeye yule jini ndiye aliyepewa mamlaka ya kujifananisha na Yesu na kuamsha manabii kwa kipindi hiki nyakati za mwisho hizi.
Kwa hiyo watu mimi ninawapa ushauri. Kama malaika aliniambia kwamba umetuma kuwaambia, waambie haraka haraka watubu kabla Masihi hajaja.
Amina.
Watubu haraka haraka kabla Masihi hajaja. Akaniambia kwamba wasome katika kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume jinsi Petro alipowafanya mitume wengi waliona mali walizonazo sio mali zao, bali wazilete kanisani. Na Petro alizozifanya zile mali alizifanya kuwagawia watu wale wote waliomo kanisani, ili wote walingane. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Tusome.
Ni sawa.
Soma Matendo ya Mitume 4.
Matendo ya Mitume sura ya 4 kuanzia mstari wa 19. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponya ulipita miaka 40. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiye Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Bali sasa
Basi niendelea.
Okay. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, Mlawi asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba, akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume.
Amen.
Amen.
Wakagawia kila mtu kadiri ya hitaji lake, si ndio? Si ndio tumesoma hapa?
Kadiri la hitaji la kila mmoja.
Irudie hapa hiyo 35.
Wakaiweka miguuni pa mitume, Kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji.
Kwamba mimi nipe kiasi hiki kitanitosha. Maana waliuza nyumba zote ili wakae katika roho hii.
Moja.
Tuulizane, Yesu ni huyu?
Moja.
Mungu ni huyu?
Moja.
Roho Mtakatifu ni huyu?
Moja.
Lakini katika wanadamu kwa nini tumegawanika vipande? Sisi tuko roho moja.
Kwa sasa hamna.
Wote ambao tunaabudu katika kwenye kanisa hili tuko katika roho moja. Wangapi ambao wanalala katika kwenye majumba ya magorofa? Lakini tunasali wote katika kwenye kiti hiki.
Kimoja.
Tunainama wote, tunainuka wote.
Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu popote pale mlipo, mnaendeleaje? Na wasalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Niko mbele yenu hapa nikiwa na jambo moja katika kukumbushana na yote katika kujenga ufalme wa Mungu. Nina kama wiki mbili hivi, na sio tu wiki mbili, nyakati zote ambazo ukiona labda haturushi vipindi, hawaji watu wengine hapa kwenye channel hii, ujue ni kwa sababu tumekosa fedha kwa ajili ya kufanya vipindi. Kwa hiyo nimekuja mbele yenu nikiwa na lengo la kukumbusha kwamba kwa sababu kazi hii ni ya Mungu na madhabahu hii ni ya Mungu, na ndio maana hapa hatujifunzi mambo ya muziki wa dunia, hatujifunzi mambo ya ulimwengu wala burudani za watu wa dunia na watu wa mataifa, isipokuwa tunajifunza neno la Mungu. Na kazi yoyote ya Mungu huwa ina gharama, na gharama huwa inatolewa na washirika. Kwa mfano makanisani, hakuna mchungaji ambaye anajenga kanisa kwa pesa yake mkononi, isipokuwa washirika wanaosali katika lile kanisa ndio huwa wanafanya kazi ya Mungu ya kujenga kanisa. Kwa hiyo hata madhabahu hii, kwa sababu ni madhabahu ya Mungu, tunatakiwa wote tunaotazama basi tushiriki kuhakikisha madhabahu hii inaendelea kufanya kazi kwa kutoa sadaka zetu. Sio sapoti, sio sapoti, ila ni sadaka. Sapoti ni ile iko nje ya Mungu, lakini kazi yote ya Mungu hapo unatoa sadaka na unampa Mungu, na ukimpa Mungu manake Mungu anaiandika. Kwa hiyo tushiriki wote kwa pamoja kuhakikisha tunajenga ufalme, kwa sababu mimi na kama wiki mbili niko nyumbani, siwezi kusafiri kwa sababu sina fedha ya kuweza kunipeleka huko, kwa sababu kwa mtu tu mmoja ambaye nikisema nisafiri niende nikafanye kipindi nimfuate mtumishi wa Mungu, unakuta wengi inatumia safari moja ya kumfuata mtumishi, unakuta inatumia kuanzia 250,000, 300,000, 400,000 mpaka 500,000 kulingana na umbali, kwa maana ya mkoa alipo huyo mtu. Na kwa sababu watu wengi, watumishi wengi napokwenda huwa hawana uchumi wa kuweza kufanyaje kukupata nauli ya kwenda kuwafata. Kwa hiyo unakuta natumia fedha yangu, napanda usafiri, napanda basi. Kwa sababu mimi sina gari. Sina gari, kwa natumia basi. Kwa hiyo nitatumia nauli ya basi, nikifika kule nitalala lodge. Nalala lodge kwa sababu watumishi wengi ambao unakutana nao, watumishi wengi walioitwa na Mungu, wengi wanaomtumikia Mungu sana, ambao wengi nakutana nao, wengi unakuta wapo katika hali uchumi mbaya yani. Kwa hiyo unakuta hana hata nyumba ambayo itakuwezesha wewe, itaniwezesha mimi labda nilale kwenye ile nyumba labda ambayo yeye amejenga. Unakuta wengi wamepanga, na wamepanga unakuta chumba na sebule au chumba kimoja au vyumba viwili, na unakuta na familia. Kwa hiyo mimi inanilazimu nifanyaje? Nilale lodge. Kwa hiyo ukipiga hiyo gharama na muda wote ambao nimekaa pale na kula na kurudi, kwa hiyo unakuta nafika 300,000, 400,000 mpaka 500,000 mpaka 600,000 kwa mtu huyu mmoja, ingawa ishawahi kufika kwa mtu mmoja iliendaga zaidi ya 600,000. Kwa hiyo unakuta ni fedha ambayo mimi ninaitoa. Sasa mimi ninaipenda kazi ya Mungu na hii ni madhabahu ya Mungu. Ndio maana ninafanya hivyo ili wewe mtazamaji hapo ulipo, ujumbe na mafundisho haya yaweze kukufikia. Sasa ombi langu ni jambo moja. Ninakuomba tushiriki pamoja, kwa sababu wewe ni mshirika wa hii madhabahu. Kama ulivyo mshirika kwenye kanisa unaposali, pia ni mshirika kwenye hii madhabahu. Kwa hiyo unatakiwa utoe sadaka zako kuhakikisha hii kazi ya Mungu iweze kwenda mbele na iwafikie kila mtu na iendelee kuwepo kila siku. Na unapotoa sadaka yako, itamkia maneno, kwa sababu haunipi mimi. Katika ulimwengu wa mwili ninaipokea mimi, lakini katika ulimwengu wa roho Anaipokea Mungu na Mungu anaikumbuka. Kwa hiyo tutoe sadaka zetu kwa ajili ya kuhakikisha kipindi hiki kinaendelea, kwa sababu kwenye listi wako watumishi wengi ambao ninao kwenye listi, lakini nashindwa kuwafikia kwa sababu ya fedha hakuna ili niweze kufika huko. Kwa hiyo nikukumbushe sana na nikuombe pia uweze kutoa sadaka yako, kwa sababu kama hapa nina wiki mbili sijasafiri, lakini watu watumishi wapo ambao natakiwa niwafikie kwa ajili ya kufanya kazi hii. Kwa hiyo ninakuomba sana, kama ambavyo unashiriki, watumishi wakija hapa unatoa fedha unawapa, kwa maana ya unajenga makanisa, unanunua vyombo kwa wachungaji, basi na hapa pia ufanye, kwa sababu Mungu hayupo tu kwa hao wachungaji. Mungu yuko mpaka hapa ambako pananikutanisha au panakukutanisha wewe na huyo mchungaji. Na ndio maana hapa hakuna habari za muziki wa dunia, hakuna habari za umbea, udaku, isipokuwa tunamtumikia Mungu. Kwa hiyo hii ni madhabahu. Kwa hiyo kama ambavyo unashiriki mahali pengine kutoa sadaka na ujenzi wa makanisa ya Mungu, basi na hapa pia shiriki ili watumishi wengine pia tuweze kuwafikia. Na ukifanya hivyo, manake baraka za Mungu pia zinakuwa juu yako na ufalme wa Mungu pia unaendelea kujengwa. Mungu hajengi ufalme wake kwa pesa yake kushuka kutoka mbinguni kuja hapa, isipokuwa wale wanaompenda Mungu ndio ambao wanajenga makanisa na kazi ya Mungu. Kwa hiyo hata wewe, kwa sababu uko hapa unatazama kipindi hiki, naamini unampenda Mungu. Kwa hiyo basi ninakuomba utoe sadaka yako kwa ajili ya niweze kufanya vipindi, kwa sababu niko hapa ninahitaji sadaka, nahitaji hiyo fedha ili niweze kwenda kusafiri na kufanya vipindi vingine. Na ndio maana sasa hivi umeona kimya, hakuna vipindi, kwa sababu hakuna uwezesho kutoka kwako. Na mimi sitegemei Mungu atoke mbinguni anipe sadaka ili niweze kwenda kufanya kipindi, isipokuwa nategemea Mungu akuguse na aseme na wewe, akufungue. Kwa sababu issue nyingine nafikiri ni ufahamu. Unaweza ukawa akija mtumishi hapa, unaona kumpa sadaka mtumishi, nikijenga kanisa au nikituma hela kwa ajili ya anunue matofali na nini, ndio sawa, lakini huyu kijana anaona sio sawa. Mungu akufungue ili uweze kuliona na hilo, kwa sababu hata huko kwa watumishi ambako unatoa bila mimi, au mimi nikiacha leo au nishindwe kufanya, manake huwezi kuwaona na utashindwa kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo nikuombe sana, namba yangu ya WhatsApp na ya M-Pesa ndio hiyo iko hapo, ni 07 43 0 53 84, na jina la M-Pesa ni Doto Mataluma. Lakini hii namba iko WhatsApp, kwa hiyo utakapohitaji au wengine wanahitaji kutoa fedha kwa njia ya MoneyGram au Western Union. Kwa hiyo naomba uwasiliane na mimi WhatsApp ili niweze kukupa details, taarifa na majina kamili ili uweze kutuma kwa njia ya Western Union na MoneyGram. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Wewe ni mtumishi. Dunia hii wote ambao tuko upande wa Mungu, wote ni watumishi, isipokuwa tumetofautiana. Mwingine ameitwa kama mchungaji na zile kalama zingine. Niko mimi hapa, mimi pia ni mtumishi kwa sababu nashiriki hii kazi, na wewe ni mtumishi kwa sababu unajenga kazi ya Mungu na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wote ni watumishi, isipokuwa tunatofautiana hivyo vipande. Mungu akubariki.